Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Punga mkono namna hii kama una amani ya Yesu Kristo asubuhi na mchana wa leo. Binafsi ninayo shukurani kubwa sana kwa Mungu. Mimi na familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wetu, kwa kunipa nafasi, kwa kuniombea na kupata nafasi kama hii. Lakini shukrani za kipekee kwa mchungaji wetu kiongozi na askofu wetu mkuu pamoja na mama kwa kunipa fursa au nafasi ya kusimama katika madhabahu hii asubuhi na mchana wa leo. Mara nyingi nimekuwa nikisema jambo hili kwamba madhabahu hii ni mchungaji kiongozi. Au sisi tunapopata neema tu ndio tunaweza tukasimama katika madhabahu hii. Mzee wa kanisa ameshatoa salamu za mchungaji, na mimi nikuletee salamu za mchungaji kiongozi ambaye amenipa nafasi hii ya kusimama katika madhabahu hii asubuhi na mchana wa leo. Lakini shukrani za kipekee kwa Mungu wetu ambaye ametupa neema Jumapili ya kwanza baada ya maombi ya siku 40, na tulihitimisha kwa kishindo Jumapili iliyopita. Tulipata vitu vingi sana kutoka kwa mchungaji wetu, kibali, upako mpya, nguvu mpya kwa namna ya kipekee sana. Na ninajua hakika ya kwamba mimi binafsi siko kama vile nilivyokuwa. Mungu amenisaidia sana kupitia maombi hayo. Neema ya Mungu imekuwa kubwa juu ya maisha yangu, na naamini hivyo kwako pia kwamba hayakukuacha kama ulivyokuwa mwanzo. Umekuwa mtu mwingine, kwa sababu maombi siku zote kwa mtu anayeomba huo hayamwachi awe mtu wa kawaida. Lazima huwe anambadilisha kuwa mtu mwingine. Mungu asifiwe sana. Asubuhi ya leo twende sasa tuweze kupata maneno ya Mungu ambayo moyo wangu umenipa msukumo wa kuyazungumza haya. Tafungua Biblia kitabu kile cha Kutoka na sura ile ya 26, Kutoka sura ya 15 mstari ule wa 26. Kutoka 25, 15 Kutoka mstari wa 26. Biblia inasema hivi: akawaambia kwamba mtaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, nami sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na mstari ule wa 13. Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa 13, Biblia inasema, tena itakuwa mtakapoisikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ile ya 22. Yoshua 22 na mstari ule wa 5. 22 mstari ule wa 5, Biblia inasema, lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kwenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana naye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Waebrania 12. Hiyo ni mistari yetu ya msingi kwa somo letu la mchana wa leo. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 14 tunaofahamu sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu, atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana wageni wetu ambao mmetutembelea leo. Kama mzee wa kanisa alivyozungumza, tunawapenda sana na Mungu awabariki sana. Lakini washukuru watumishi wenzangu ambao wameshahudumu katika madhabahu kwa nyimbo mbalimbali, kuanzia watoto wadogo mpaka kwaya, praise team. Mmefanya kazi nzuri. Tumeshirikiana kwa pamoja. Tunaposema ibada, tunazungumzia mfumo uliowekwa ambao unapofanya kazi unatufikisha mahali fulani tunamuona Mungu kwenye maisha yetu. Sasa ili mfumo uweze kukamilika, tuna huduma tofauti tofauti, tuna karama tofauti tofauti, na kila mmoja anapofanya ile huduma tunahudumiana na hatimaye tunafikia kwenye kile kilele cha pamoja. Na mtu mmoja akasema, mtu anasema nyimbo ni neno la Mungu, nyimbo sio neno la Mungu. Lakini kwa mimi najua nyimbo ni neno, ni ujumbe maalum kabisa, na hasa zinapoimbwa katika roho, kwa sababu zinakoti mistari ya Biblia na wakati mwingine zinaelezea fundisho na matokeo yake zinamsaidia mtu kuelewa na kukutana na Mungu. Kwa hiyo niwapongeze watumishi wenzangu ambao wamehudumu katika madhabahu hii, na sasa twende sasa tushirikiane kwa pamoja. Kama unaandika kwenye notebook yako, somo letu ni bidii katika kumtumikia Mungu. Bidii katika kumtumikia Mungu kuna faida. Bidii katika kumtumikia Mungu kuna faida. Au unaweza kaandika kumtumikia Mungu kwa bidii kuna faida. Unaweza kusema namna hiyo. Kumtumikia Mungu kwa bidii kuna faida. Na kwa nini tujifunze somo hili? Nilipokuwa na tafakari, jambo la kwanza ni kukumbushana. Unaweza ukawa unapitia katika maisha ya wokovu na utumishi, katika kulitumikia shauri la Mungu, katika mapito ya namna mbalimbali. Unaweza ukafika mahali ukakata tamaa. Unaweza ukafika mahali ukachoka. Unaweza ukafika mahali ukaona wokovu hauna maana yoyote. Unaweza ukaona ni afadhali kuishi kama watu wengine tu. Unaweza ukaona kumtumikia Mungu hakuna faida yoyote. Unaweza ukakata tamaa. Lakini nao ujumbe asubuhi na mchana wa leo wa kutia nguvu na kutia moyo kwamba usikate tamaa. Kila anayemtumikia Mungu hapotezi, ana faida kubwa sana ambayo anaweza kuiona kwenye maisha yake. Lakini sharti ni kwamba atumike kwa bidii, kama maneno tulivyoona yameeleza kitabu cha Kutoka. Ukimpenda Mungu kwa bidii, ukimtafuta kwa bidii, pasipo bidii maana yake unatumika kawaida tu. Kimsingi mtu yoyote hawezi kufanya biashara yoyote isiyokuwa na faida. Yaani mtu mwenye akili timamu hawezi kushughulika na kitu ambacho hakina manufaa kwenye maisha yake. Lakini wakati mwingine hata wafanyabiashara wakati mwingine wamekata tamaa hata kuacha biashara walizokuwa wanazifanya na kuona pengine ni biashara isiyokuwa na faida, lakini kumbe walikosea masharti tu ya biashara, kwamba biashara ina vipindi maalum ambavyo mtu anatakiwa apitie, awe na bidii katika kutenda kwake, ndipo inafika mahala anaweza kaona ile profit.
Biashara hiyo hiyo unaweza ukaianzisha ukasema haina maana, haina faida kwenye eneo lile lile. Mtu mwingine akaja akafungua biashara ile ile na akaanzisha biashara ile ile na akaanza kupata faida, na ukaona watu wamejaa wanapeleka hela kwake. Unajiuliza nini kimetokea? Ni kwa sababu moja, hukuwa na bidii katika hiyo kazi. Mbili, ulikata tamaa kwa sababu ni mchakato mrefu. Hujawahi kusikia watu wote waliosoma na walioko mashuleni na wanafunzi wote wanakuambia hesabu ni ngumu sana. Hesabu ni ngumu sana. Sayansi ni ngumu sana. Na maneno haya yanaposikiwa, kuna watu kabisa wanakataka mapema kabisa. Form 1 tutasema bana, mambo ya sayansi mimi hapana. Mimi nipeni hati tu, mambo ya sayansi mimi siyawezi. Hesabu anaenda kwa sababu ya kufanya mtihani, sio kujua hesabu. Kwa nini? Kwa sababu hesabu ina utaratibu wake, ina kanuni yake, kwamba unaingia darasani, mwalimu anafundisha, una note down zile mifano anazozielezea, haiishii hapo. Unatakiwa ukitoka hapo ukienda nyumbani ukarudie tena maswali yale yale uliyofanya kule darasani, uongeze na mifano mingine ufanye. Unaporudia namna hiyo kwa bidii, hesabu inakaa tu. Watu wanatoka na A+ kwenye hesabu, si ndio? Hango, si upo mwalimu wa hesabu? Lakini bidii inapokosekana, watu huingia kwenye malaumu na kuona kwamba hiki kitu ni shida, kumtumikia Mungu hakuna faida, ulokole hauna maana yoyote. Kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Kwa nini? Kwa sababu wametumika si kwa bidii, wametumika kwa ulegevu. Huwezi kuona matokeo, unabaki kuwa msindikizaji wa watu wengine, kwa sababu huwezi kupata ile profit ambayo unatakiwa upate kutoka kwa Mungu aliye hai. Ndio maana tunaona Mungu kwenye maneno aliyosema kwa bidii, kwa bidii, kujibidisha. Maana yake si katika hali ya kawaida, lazima iwepo bidii. Pasipo hiyo bidii hauwezi, hauwezi. Watumishi wenzangu, watumishi wa umma, mnafahamu, si ndio kweli? Sisi tunasema watumishi wa Mungu, lakini tuna watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Unafikiri serikali inakupa mshahara kirahisi rahisi tu? Haitoi mshahara kirahisi rahisi tu. Lazima ufanye kazi na lazima tuone hizo kazi. Tuna vipimo vya kupima kazi hiyo kwamba kweli unafanya kazi au hufanyi kazi. Zamani tulikuwa na O+, si ndio kweli? Mfumo ambao unapima, utuandikie majukumu yake, umetekelezaje. Mkuu wako wa idara anaweza kafika mahali akakuwekea sifuri. Alikupangia majukumu ya kutekeleza, hukutekeleza, anakuwekea sifuri. Na anakaa kwa hukumu ya haki kabisa. Tukae pamoja bwana, nilikwambia usimamie hili, ulisimamia? Hapana, sikusimamia. Naweka zero. Tumekubaliana kwenye hilo? Mzee nisaidie, nisaidie. Tumekubaliana, naweka zero, anaweka zero. Na mfumo wa serikali umeweka, kama una hukubaliana nayo kata rufaa. Unakata rufaa, inaenda mahali pengine, labda unaenda kwa HR. Mkifika kwa HR, mkuu wa idara naye anaitwa, anakuambia bwana, kwa nini umemwekea sifuri? Anamwambia nilimpangia majukumu haya, muangalie kwenye O+ yake, majukumu yake ni haya, aniambie kama alitekeleza. Ushahidi ni huu hapo. Sifuri inabaki pale. Lakini sasa hivi tuna PEPBIS, si ndio kweli? Tuna PEPBIS, lazima uandike majukumu yako ya siku, umefanya nini. Na hata tunapotaka kumpa cheo mtu au tunataka mfanyakazi hodari, tunapitia kwanza huko tuone uchapakazi wake, bidii katika kazi imekaaje, ndipo tunampa nafasi kwamba anastahili kupanda cheo aende kwenye cheo kingine, kwa sababu tunapima majukumu haya. Kwa nini kwenye nyumba ya Mungu kukae ovyo ovyo? Kwa nini kwenye nyumba ya Mungu watu watezemee kupata wapate faida, waneemeke tu kirahisi rahisi? Hakuna kitu cha namna hiyo. Lazima kuwepo na bidii ya kazi ya Mungu, bidii katika utumishi wa Mungu. Kunapokuwa na bidii ya namna hiyo, Mungu si dhalimu, lazima ataachilia baraka zake kwa watu wake, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tena ni mwajiri asiye na madeni, asiyedaiwa. Wakati mwingine tunaona watumishi wa serikali wanadai madai, tuna likizo tulienda tujalipwa, sijui tuna nini tujalipwa. Kwa Mungu hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa mtu mwenye bidii katika kutenda kazi, Mungu anatoa Anatoa allowance, anatoa malupulupu ya kila namna. Unaneemeka kwa kiwango kisicho cha kawaida, lakini bidii ipo au bidii hakuna? Kwa hiyo kumtumikia Mungu kwa bidii kuna faida kubwa sana, na ndio tutakachoona mchana, asubuhi na mchana wa leo. Lakini pasipo bidii hatuwezi kumtumikia Mungu, hatuwezi kupokea, na tutakata tamaa tu. Tutafika mahali tutaona wokovu hauna maana, tutakuwa sawa na wengine tu, tutakuwa sawa na dini tu, dini nyingine, kwa sababu tutaonyesha tofauti yoyote iliyoko kati yetu na sisi wengine. Ili niweze kueleweka vizuri, somo langu nimeligawanya katika vipengele vitano ambavyo tutavipitia kwa haraka haraka na tutakuwa tunamaliza tunaondoka. Cha kwanza, nini maana ya bidii? Kipengele cha kwanza, nini maana ya bidii? Kipengele cha pili, faida ni nini? Nini maana ya faida? Kipengele cha pili. Kipengele cha tatu, mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni nani? Kipengele cha nne, faida ya kumtumikia Mungu kwa bidii. Faida ya kumtumikia Mungu kwa bidii. Kipengele cha tano, hasara ya kumtumikia Mungu kwa ulegevu. Hasara ya kumtumikia Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo vipengele hivyo vitano kama tutavimaliza sawa, tutakapoishia muda wangu ukiishia, nitaishia hapo na tutakuwa tumemaliza ujumbe wa asubuhi na mchana wa leo. Tunaposema bidii maana yake nini? Hata ukienda kwenye Google ukaenda kutafuta bidii kwenye ile kamusi huru, utaona wanasema ni hali ya kujitolea kufanya jambo fulani bila kuchoka mpaka litakapokamilika. Kama unaenda kusoma kwenye kamusi huru ya kwenye mtandao au kwenye Google, bidii ni hali ya kujitolea kufanya jambo fulani bila kuchoka hadi limekamilika. Na tunaweza tukaamini tafsiri hiyo ukisoma katika Luka 18:1 mpaka 7. Hatutasoma kwa maana ya muda wangu. Tunapomuona yule mwanamke anayemwendea kadhi, bidii yake ndio ilimfanya apate haki yake. Alienda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akaenda mara ya tatu. Yule kadhi akasema, huyu mtu nisipompa haki yake atakuja tu. Kwa hiyo bidii yake kufanya bila kuchoka mpaka kimeeleweka ndio ilimsaidia huyu mwanamke kupata haki yake. Kwa hiyo bidii ni hali ya kujitolea kufanya jambo fulani bila kuchoka hadi likamilike. Lakini bidii ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ni hali ya kuonyesha juhudi za dhati katika kufanya jambo fulani. Hali ya kuonyesha juhudi za dhati katika kufanya jambo fulani. Lakini vile vile tunaposema bidii, maana yake ni kufanya kitu zaidi ya kawaida. Yaani kama watu wanakimbia mita 200, wewe unakimbia mita 400. Kama watu wanatoa fedha fungu la 10 kiasi kidogo, wewe unatoa fungu la 10 lililokamilika. Hiyo ndio bidii. Kama watu wanaomba kawaida, mimi na wewe hatupaswi kuomba kawaida, tunatakiwa tuombe kwa bidii. Tunapofanya namna hiyo, maana yake ni kwamba tunafanya zaidi ya kawaida. Sasa Mungu anafanya kazi pamoja na wenye bidii. Mungu hahitaji goigoi. Mungu hahitaji watu ambao hawana bidii. Na ndio maana hata watumishi kwenye taasisi za umma na taasisi za binafsi kuna kipindi cha kumtazama mfanyakazi. Anapoajiriwa tuna muda wa kumwangalia miezi 6 mpaka mwaka mmoja, tuangalie. Na baada ya hapo kama tukiona yuko goigoi hatufai, tunamterminate. Tunamwambia tunakushukuru kwa ushirikiano. Ni kwa mujibu wa sheria kabisa za ajira. Asante sana kwa ushirikiano, lakini hatutaendelea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia bidii ya kazi, tunaangalia tabia yake, mwenendo wake, nidhamu yake katika kazi aliyonayo. Vile vile Mungu hafanyi kazi na watu ambao ni wazembe. Vile vile Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawamaanishi, hawana bidii. Fungua Biblia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8, unaweza kuona pale. Sura ya 8 mstari ule wa 10.
Mithali 10, Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8, ukipata unaweza ukasoma tu hapo, twende pamoja. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari ule wa 17.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anafanya kazi na watu wenye bidii. Hafanyi kazi na wavivu, hafanyi kazi na watu legelege. Anafanya kazi pamoja na watu wenye bidii. Ayubu sura ya 8. Nisomee msomaji wangu. Sura ya 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7, Biblia inasema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kufanya makazi ya haki yako kufanikiwa tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka.
Amen. Umeona haya maandiko yanavyosema kwa Ayubu? Kama ukimtafuta, kama unge. Wataalamu wa lugha, sentence kama hiyo maana yake ni kwamba hujafanya na hujaona matokeo. Ili sasa uone matokeo, fanya hivi 1 2 3, na mimi nafanya 1 2 3. Wale wana sayansi, si direct proportion, si ndio? Yaani Mungu afanye hiki, wewe fanya hiki ili Mungu afanye hiki. Si mnajua ile mikataba ya wanasheria, si ndio? Kwamba kwa mkataba huu wewe ndiye mmiliki, wewe ndiye uliye mkodishaji. Masharti yake ni haya, na ikiwa utavunja masharti 1 2 3, hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kama tungemtafuta Mungu kwa bidii, ijapokuwa utaonekana mdogo sasa, lakini baadaye hutakuwa ulivyo. Mungu atakuinua kwa viwango vingine kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi na wenye bidii. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu kwa bidii asimuone. Lazima ataonekana kwake, lazima atajidhihirisha kwake, lazima atajitokeza kwa sababu amemtafuta kwa bidii. Mithali 10 sura ile ya 4. Somee tafadhali.
Mithali sura ya 10
Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4.
mstari wa 4, Biblia inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hujitajirisha. Kwa hiyo kama kwenye formula za ulimwengu wa kawaida kwamba wale wenye bidii ndio wanaweza kuwa matajiri, wale wenye bidii ndio wanaweza kufanikiwa katika majukumu yao, katika kila wanalolitenda, kwa Mungu ni vile vile kwamba wale wenye bidii ndio wanaweza kumuona Mungu, ndio wanaweza kuona ile faida ya kuwa ndani ya Mungu aliye hai. Lakini kama hakuna bidii, hakuna kujibidisha katika Mungu, hatuwezi kuona matokeo ya namna hiyo. Na badala yake watu watalalamika, wataona kama vile Mungu anawapendelea zaidi watu wa mataifa. Wamejitoa, wameingia nyumbani mwa Mungu, hawaoni matokeo yoyote. Walioko nje ni kama vile wanafanikiwa kuliko sisi. Kama ni magonjwa, kama ni matatizo, sisi ndio tunakuwa na matatizo zaidi kuliko watu walioko nje. Lakini Mungu amejifunga mwenyewe kwenye ahadi zake, hawezi kumwacha mtumishi wake. Kila atakayemwendea hata tayarika. Hawezi kumwacha mtumishi wake ambaye amemtafuta kwa bidii, lazima aonekane kwenye maisha yake.
Bidii ndio inayomfanya Mungu aonekane. Faida ni nini? Faida ni nini? Kama tunazungumzia habari za kununua na kuuza, tunasema ni hali ya bei ya kuuza zaidi ya kununua. Kwamba tumenunua shilingi 500, tumeuza shilingi 550, tumepata faida shilingi ngapi? 50,000, shilingi 50. Ile faida maana ndio matokeo ya ile biashara. Kama huna hesabu unaweza ukaendesha biashara, ukamaliza biashara, ukashangaa duka linabaki mbao tu. Lazima uwe na auditing ya mara kwa mara kwamba bidhaa nilizoleta tarehe fulani ni hizi hapa. Baada ya mwisho wa mwezi nazipitia zile bidhaa nilizoziweka, zimeuzwa ngapi, zimebaki ngapi, je, faida imekuja ngapi? Usipokuwa na hesabu ya namna hiyo, unashangaa duka limeisha, alafu nasema kuna watu hapa wabaya wananichezea. Hakuna mtu anayekuchezea hata mmoja. Wewe unajichezea mwenyewe, kwa sababu daftari, mali bila daftari inapotea bila habari, Waswahili walishasema, si ndio kweli? Kwa hiyo hata kwa Mungu, ili tuweze kuona faida, lazima tufanye bidii. Lakini faida ni hali au jambo linalopelekea au kusababisha matokeo mazuri au manufaa. Unanufaika nini na hiki? Mtu anaweza kukuuliza, wewe unasema umeokoka, kuna faida gani ya kuokoka? Yaani kuokoka kuna faida gani? Kama hujakaa vizuri na Mungu, unaweza ukababaika namna ya kumweleza mtu uzuri wa Yesu na neema ya Mungu iliyoko ndani yake na manufaa yaliyoko kwenye. Kwa sababu unaweza ukaangalia viatu vyako vilivyokaa, unaweza ukaangalia nguo yako uliyovaa ukapoteza ujasiri, lakini kumbe ndani yako una hazina kubwa kuliko vitu vya nje. Una thamani kubwa iliyoko ndani yako kwa namna isiyo ya kawaida, kwa sababu hujui tu. Tunaposema faida, maana yake ni kitu ambacho kinaweza kuwa na thamani au mchango mzuri kwa mtu au kwa hali fulani, kwamba kina thamani, kitu ambacho kina faida. Sio mnasikia watu wengi, hii kazi sio ya kanisa hii bwana. Wewe unafikiri mimi nafanya kazi ya kanisa hapa? Unafikiri walipata wapi huo msemi? Wanafikiri kanisani tunafanya bila faida. Wewe unafikiri hii kazi ya kanisa hii sio kazi. Mimi sifanyi kazi ya kanisa bwana. Lakini wale tunaofanya kazi ya kanisa tunajua faida yake, tunayaona matokeo yake. Si ndio kweli? Wewe ukiona watu wanalalamika michango sana imezidi, sisi tunahama kanisa. Tulikuwa kwenye kikao kimoja na wazee hapa juzi. Mtumishi mmoja akasema wamehama watu fulani kadhaa kwa ajili ya michango. Akasema hao watu walikuwa hawajamjua Mungu kabisa. Kama watu wanakimbia kanisani michango, wakati Mungu ameachilia baraka. Kitabu cha Malaki, nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni, hata nafasi isiwemo. Magara yenu yatajazwa, hata nafasi isiwepo. Kama mtu anakimbia kwenye eneo hilo, msaidie, muombe, maana yake amekimbia baraka ya Mungu aliye hai. Mungu asifiwe sana. Hujamjua Mungu, hujamjua Mungu. Watu wanaona fursa. Ukimjua Mungu, ukiona watu wanataka fedha, unasema hii ni fursa kwangu, nataka nimuone Mungu kwenye maisha yangu. Unachangamkia hiyo fursa. Sio mpaka wazee wakufuate mara tano mara sita wakuandikie barua. Kwa nini wahangaike namna hii? Ni kwa faida yako, ni wewe mwenyewe unayenufaika na hilo, wala sio kiongozi wa kanisa. Ukijua kuna faida. Kwa wakati mwingine unaweza kutumia mzee Nyaki nguvu kubwa sana. Huyu mtu anaelewa anachokifanya, anajua faida yake. Kama hajui hawezi kufanya. Unajua mtu kama hajui faida yake hawezi kufanya. Nyerere aliwahi kusema mtu anaweza akachukua dhahabu akaiburuza barabarani, akatembea namna hii anaburuza dhahabu. Alafu mtu mwingine akasema, bwana unaonaje nikanunua kama mzigo kako hapo, nikakununulia shilingi 2000. Anakubali kutoa kwa sababu hajui thamani yake. Lakini mtu anayejua thamani yake, anayejua faida yake, hawezi kuburuza dhahabu. Ataitafutia mahali palipostirika, kutafunikwa, kutatafutwa gari la kukodi. Wewe unaonaga mtu akienda benki, anaenda benki anachukua hela 100,000 anaenda, lakini anachukua milioni 4, anachukua taxi. Akiona vipi anachukua mtu ambaye anamwamini, bwana wewe unakuwa bodyguard wangu bwana, nisaidie. Kwa nini? Anajua thamani ya kile kitu. Wokovu ni wa thamani sana mpendwa. Ni kitu cha thamani kuliko vitu vingine vyovyote vile. Ni lazima tujue.
Kwa hiyo faida ni manufaa ambayo mtu anayapata kutokana na jambo fulani au kitu fulani. Mathayo 19:27. Kitabu cha Mathayo 19:27. Mathayo 19:27 mpaka 29 unaweza kusoma pale.
Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Amen. Petro nampenda sana. Petro hakutaka kufanya kazi isiyoeleweka. Hakutaka kushughulika. Manake alikuwa na kazi yake, alikuwa mvuvi, alikuwa anajua saa ngapi anaamka, anaenda kuzamia baharini kwa ajili ya kuvua samaki. Ni shughuli yake. Ameamua kuacha ile kazi ya uvuvi, amekuja kwa Yesu, wanaendelea kufanya ile huduma. Petro akaendelea kuwa na maswali kwenye kichwa chake kwamba hii shughuli ya kuacha kila kitu kumfuata Yesu tunanufaika nini? Petro akabidi aulize swali, Bwana, sisi tumeacha vyote, tumeamua kukufuata wewe, tunapata nini? Uliwahi kumuuliza Mungu namna hiyo wakati fulani kwamba Mungu, mimi nimeamua kuokoka, faida yake nini? Uliwahi kumuuliza? Na Mungu atakupa majibu. Petro alijibiwa. Yesu hakupata kigugumizi kwenye swali hilo, hakupata kigugumizi tena. Petro aliongea vitu vichache. Yesu wakati anaelezea akafafanua zaidi ili lieleweke somo kwamba biashara hii inalipa, usiwe na wasiwasi. Zaidi ya uvuvi wako ulio nao kunalipa hapa kwa Mungu. Mungu asifiwe sana. Hamjapoteza kuacha nyavu zenu, hamjapoteza kuacha wake zenu na watoto wenu kushughulika kufanya kazi pamoja na mimi. Iko faida, yako manufaa. Lakini cha kwanza hapa mara mia. Mnapokea mara mia. Akisema mara mia si amemaliza jamani. Akisema mara mia, 100%, maana yake biashara imefanyaje? Imeisha. Si mnaelewa eh? Si 10% si nini? VAT si 18%, si kitu gani? Hakuna cha VAT wala nini. Asilimia ngapi? 100 mnapokea. Lakini cha pili, uzima wa milele. Hilo ndio kitu cha thamani sana wakati tulio nao. Maana hivi vitu vingine ni nyongeza, kwa sababu ukisoma kwenye Mathayo pia unaona anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Unaona hiyo? Ufalme wa Mungu ni jambo la maana lenye faida kubwa sana katika maisha ya sasa. Ufalme wa Mungu hakuna mahali popote unapoweza kuupata zaidi ya ndani ya Yesu Kristo. Hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni daktari wa mambo fulani, hata kama wewe ni msomi mwanazuoni wa namna fulani, hauwezi kupata nafasi ya kuwa na uzima wa milele kirahisi rahisi tu. Hauwezi kupata. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa maneno hayo Yesu anawahakikishia wanafunzi wake kwamba biashara ya kuwa ndani ya kuokoka inalipa. Hebu mwambie ndugu yako aliyekalia na wewe, mwambie ndugu, acha kupoteza mwelekeo, hii biashara inalipa. Mwambie kabisa. Unajua kuna wakati tunatetereka kabisa. Mtu anakuwa yuko nje, mtu yuko ndani. Mtu haeleweki. Umeamua kurudi duniani au uko ndani, haujulikani. Yaani huku upo, huku upo. Amua moja. Wewe ni mtumishi wa sekta binafsi, wewe ni mtumishi wa serikali.
Sheria za utumishi wa umma zinasema unatakiwa ufanye masaa 24 kwenye utumishi wa umma. Ikionekana una shughuli nyingine unayoifanya saa za kazi tofauti na shughuli ya utumishi wa Mungu wa umma, unatakiwa ufukuzwe kazi. Kwa Mungu nako ni hivyo hivyo, biashara ni hiyo hiyo. Umeamua kuwa kwa adui, kaa kwa adui, baki huko usitusumbue. Umeamua kuingia kwa Mungu, kaa kwa Mungu, tulia, fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Tuna Mungu asiye wa kawaida. Tuna Mungu asiye na ubabaishaji, asiye na areas. Malipo yaliyopita tunayoyadai, hatuna Mungu hadaiwi. Biblia inasema yote yalikwisha pale Kalvari. Aliyamaliza, alilipa deni zote. Hakuna madeni kwake. Ukimtumikia yeye kwa bidii, kwa uaminifu, kwa kumaanisha, hawezi kukuacha, lazima ataonekana kwenye maisha yako. Malaki sura ya 3:14. Haleluya. Malaki sura ya 3:14.
Malaki sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema, mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele yake, na kwa kwenda kwa huzuni mbele yake, mbele za Bwana wa majeshi?
Hilo ni swali.
Samahani, naomba nirudie. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele za Bwana kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Amen, asante sana. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumefata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kuwa wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Haya maneno yanazungumza na watu walioishiwa kiroho. Wameishiwa kiroho kabisa. Ukisoma huku nyuma walikuwa wanaiba zaka. Yaani watu wanaiba zaka, hawamtolei Mungu, mambo hayaendi, wanalalamika. Wanamwambia kuna faida gani? Mbona tunaona wale walioko nje wana heri zaidi kuliko sisi? Utapataje faida kama hutumiki Mungu kwa bidii na kwa uaminifu? Mungu amesema mnaniibia zaka na matoleo, anazungumza kule. Hawa watu wanaanza kulalamika. Tunaona watu wa duniani ndio wanafanikiwa zaidi, ndio wanaendesha magari, ndio wanaendesha biashara kubwa, lakini sisi hali yetu ni mbaya. Tunapata mateso, tuna vifungo, hatufunguliwi vifungo. Na ndio unaona wimbi kubwa la sasa hivi katika ulimwengu wa sasa, watu ni matatizo, matatizo ya kimwili, wakikimbia kutoka mashariki kwenda magharibi, wakitafuta kuponywa miili yao, wakitafuta mafanikio. Lakini shida ni kwamba hali yao ya rohoni ni mbaya, hawana mahusiano mazuri na Mungu. Na kwa sababu hawana mahusiano mazuri na Mungu, baraka ya Mungu kwenye maisha yao haionekani. Jitu limelala gesti huku linataka kuponywa, linataka linunue gari. Unanunua gari, Mungu yupi anayefanya mambo hayo? Jitu limeiba pesa huko, jitu linaishi maisha ya kiovyo ovyo yasiyompendeza Mungu huyu, lakini linakimbia kwenye mahekalu, anataka apate maombi, wamwombee afanikiwe maisha yake. Anasema nina magonjwa yanayonisumbua, nataka nifunguliwe. Muulize, mahusiano yako na Mungu yakoje? Una mahusiano na Mungu au huna mahusiano na Mungu mazuri? Ukifuatilia kuna shida kwenye mahusiano ya Mungu mazuri. Nataka nikwambie, sikiliza nikwambie, Kuna raha ya ajabu sana isiyo na kifani mtu akiwa ndani ya Kristo kweli kweli. Lakini mtu anapokuwa nje ya Kristo anapoteza network. Unajua mtandao ukipotea hana mawasiliano na Mungu, hana mawasiliano na shetani. Umeelewa? Manake hapo sasa network, afadhali angekuwa amejiungamanisha upande mmoja. Yaani network zimekata, Tigo haipatikani, wala Voda hakuna, wala Airtel hakuna. Yaani unaenda mtandao upi haieleweki. Unaona shida inapokuja hapo, hayuko huku, hayuko kule. Kwa shetani hayupo, kwa Mungu hayupo, yuko katikati. Alafu anataka Mungu amuinue, anataka aone matokeo ya kuishi ndani ya wokovu, huwezi kuona. Ndio hawa watu wanasema tumefata faida gani ya kwenda kwa huzuni mbele zake, kujinyima. Yaani kwa lugha nyingine wanasema sisi hatuendi kuzini, lakini sisi tumeamua kukaa kanisani, lakini fungu la 10 hawatoi. Sasa Mungu kwa nini si utubariki? Mbona wale tunatakiwa tufanye kwa bidii katika mioyo yetu yote, kwenye kila eneo, ndio tunaweza kupata faida. Zaidi ya hapo tutamlaumu Mungu, tutamwona ni Mungu mdhalimu asiyetenda kwa haki. Lakini nataka nikwambie, kila anayemtumikia Mungu hawezi kuachwa. Mungu lazima atamhudumia, atampa thawabu yake pasipo shaka ya aina yote. Na Petro akauliza swali na Mungu akamjibu akamwambia, utapata mara 100 hapa, lakini uzima wa milele. Lakini akasema na udhia pia, maana yake mtapita kwenye misukosuko ya namna mbalimbali, lakini sitawaacha. Isaya 43, mjapopita kwenye maji mengi hayatawagharikisha, mnapopita kwenye moto hamtaunguzwa, kwa sababu mimi niko pamoja nanyi. Ahadi hiyo inatokea kwa mtu ambaye ana mahusiano na Mungu. Nje ya hapo utafungwa na vifungo na mateso ya kila namna. Una mapepo, unaishi, unaingia kanisani una mapepo, unaingia kanisani una majini, unaingia kanisani una vifungo. Kwa nini kuna vifungo? Kwa sababu haujampa nafasi Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kila anayeenda kwake lazima awekwe huru. Wote waliomkimbilia aliwaweka huru. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Hakuna kibwengo wala laana juu yao, kwa sababu wana Mungu aliye hai kwenye maisha yao. Mafundisho ya laana yameanzia kwa Wakristo ambao hawajakaa sawa na Mungu, wanahangaika kutafuta maombi. Ndio hao ambao wanaonekana una laana, una laana ya ukoo, una laana ya babu yako. Babu yangu wapi? Mimi nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, namlingana, naishi naye, sitendi dhambi, naishi maisha ya adili. Laana inaingilia kwenye mlango upi? Lakini tunapokuwa hatuishi katika adili na kweli, mahusiano yetu na Mungu hayako sawa, lazima yote yatakuja. Si umesoma kule imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo kwamba mapepo yakitoka, yakiondoka panakuwa safi. Lakini baada ya muda yanarudi kuchungulia, bado pako vile vile au tuingie. Wakikuta kuna hivyo, yanaleta mengine saba, yanaingia ndani. Hali ya mtu huyu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maona haya maandiko haya? Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote waje kwangu. Ni mwaka wa kuinua huduma yako, ni mwaka wa kuinua huduma yangu. Lakini kwa namna gani huduma yako na yangu itainuliwa? Kwa kiwango cha namna gani? Lazima tujue nafasi ya kutumika kwetu na Mungu imekaaje. Kipengele cha tatu, mtumishi wa Mungu nani? Muda wangu nakimbia sana. Kipengele cha tatu, mtumishi wa Mungu ni nani? Ukisoma kama unaenda kwenye kamusi ya kawaida tu, kasome kwenye kamusi ya kawaida, nenda kasome kwenye kamusi ya mtu ya kawaida tu. Mtumishi wa Mungu tafsiri yake ni nini? Kwenye kamusi huru tu. Kwenye kamusi huru anasema ni jina la heshima linalotumika kwenye Biblia na katika Ukristo kwa mtu anayesadikiwa kumtumikia Mungu kwa namna ya kipekee sana. Nimependa sana tafsiri hii. Ni jina la heshima linalotumika kwenye Biblia na katika Ukristo kwa mtu anayesadikiwa kumtumikia Mungu kwa namna ya kipekee. Huyu ndio anaitwa mtumishi wa Mungu. Na tunaposema mtumishi wa Mungu hatuzungumzii uchungaji, zile huduma tano na huduma nyinginezo. Mtumishi wa Mungu anaanzia wapi? Hapa nataka tufahamiane vizuri. Kwa sababu shida kubwa sasa hivi matokeo, watu wanashughulika na matokeo.
Tunaona vituko vya kwenye mtandao, si ndio? Namna mambo yanavyofanyika ovyo ovyo. Lakini tatizo liko kwenye msingi. Tatizo liko huyu mtumishi katokea wapi? Alianza na Mungu wapi? Ndio shida ilipo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kusudi.
Amen. Hapa ni mtumishi wa Mungu Petro anawaandikia waraka watumishi wa Mungu hawa. Ni wazee, anasema nami niliye mzee mwenzi wao. Wazee kwa mujibu wa Biblia kwa wakati ule ni wachungaji. Kwa hiyo anawaandikia wachungaji hawa, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia. Lakini mstari ambao ni muhimu ule wa 3, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya kielelezo kwa lile kundi. Kwa hiyo hawa wachungaji, kusoma mstari wa 4 anasema, mstari ule wa 4 anasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu. Anazungumzia utumishi kwamba hawa wazee, hawa wachungaji wanahitaji kulichunga hili kundi na kulisimamia, lakini si kwa kujifanya wao ni mabosi kama watu wa kuheshimiwa katika mitaa yao, wa kujinyenyekeza kwa kuwa kielelezo. Tukisema kielelezo, walimu, tunamaanisha ni kitu fulani ambacho kinatumika kujifunzia. Yaani watu waige kutoka hapo, wajifunze kutoka hapo, wajue tafsiri. Kama ni ramani ya Tanzania, kuna mabara, kuna mikoa, kuna wilaya, kuna nini. Tunaweka vielelezo ta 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 ta, ta, alama hii ni wilaya, alama hii ni ili mtu afa. Maanake ni mfano. Mtumishi awe mfano na sio bwana kwa hao wanaowatumikia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaposema mtumishi wa Mungu, kwanza anatakiwa awe amezaliwa mara ya pili. Huyo ndio mtumishi wa Mungu. Amezaliwa mara ya pili kwa kutubu, kwa kumaanisha kuacha dhambi na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baada ya hapo sasa anaanza kulelewa. Akilelewa sasa, huduma zingine hizo tano huwa zinatokeaga hapo. Lakini msingi huo usipokuwepo, mtu anatoka tu nataka kuwa nabii, nataka kuwa mchungaji, hatuwezi kupata mtu sahihi sana. Tunaanzia kwanza chini, tunaanzia kwenye Ukristo. Hata nabii cheo cha halali kwake ni Ukristo, ni ushirika wake. Hata kama ni mchungaji, cheo chake cha halali na katika utumishi wake ni ushirika wake. Na ndio maana hata kikorofisha hatutamtenga mchungaji, tunatenga ushirika wake. Ushirika wako unaambia bwana mchungaji, kwa hili tunatenga ushirika wako, sasa hautaendelea. Mwinjilisti fulani tunatenga ushirika wako. Kwa nini? Kwa sababu ushirika ndio heshima ya pekee. Tunaposema cheo nani, tunaposema jina la heshima wanalotumia Kristo, maana ni mtu maalum. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu wa thamani sana. Hujajua tu, inawezekana hujaelewa tu. Ni wa thamani sana. Mchungaji wangu anapenda kutumia neno hilo sana. Unaposema ni wa thamani kwa sababu umebeba hazina kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa tunaposema watumishi wa Mungu, maana yake tunazungumza hivyo. Lakini ukisoma kitabu cha Tito mstari wa kwanza mpaka wa 9, muda wangu umeenda, utaona Mungu pia anazungumza, Paulo anajizungumza yeye mwenyewe.
Kama mtumishi wa Mungu, kama mtumwa. Anasema Paulo mtume. Kwa lugha nyingine, mtumishi wa Mungu ni mtumwa. Hafanyi jambo lolote kama anavyotaka yeye, ila anafanya kile Bwana wake anachoelekeza. Hafanyi kama anavyotaka yeye, anafanya vile Mungu anavyotaka. Huyo ndio mtumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu wako wa aina mbili. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanatumiwa na Mungu, na kuna watumishi wa Mungu ambao wanatumika pamoja na Mungu. Sehemu kubwa sana ya utumishi wengi wanatumiwa na Mungu. Tunaposema kutumiwa na Mungu, maana yake Mungu anaweza akatumia chochote kwa sababu kiko chini ya mikono yake. Anaweza akamuita punda akatumika, akamuita kunguru akatumika, anaweza akamwambia shetani njoo hapa, wewe nilikuumba mwenyewe, katumike. Anaweza. Sasa kwenye maisha yako naomba nikupe neno hili la msingi sana. Usiwe mtu anayetumiwa na Mungu, uwe mtu unayetumika pamoja na Mungu. Anayetumiwa na Mungu anaweza akawa na maroroso yake, lakini ujumbe unaenda. Mungu hana yana, lakini siku ya mwisho hana fungu lolote kwenye ule uzima milele. Ndio ile anayosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, si kila niambiaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi yangu. Biblia inasema watu watakuja siku wataambia, Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Anasema ondokeni, maana sikuwajua tangu wakati ule. Kwa nini? Walionekana wamevaa masuti kama nilivyovaa mimi, wanaonekana wanahubiri kama ninavyohubiri mimi, lakini mahusiano yao na Mungu hayapo. Wanatumika tu kama kibao, kama kielelezo. Hatuji kwenye madhabahu za Mungu kwa ajili ya kuwaelekeza watu. Tunakuja kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya Mungu kututumia, kutumika pamoja naye, kufikisha kusudi la Mungu kwa watu wake. Hatuji kuimba tukiwaimbia watu. Tunaimba ili nyimbo zimguse Mungu, utukufu wake kule uwashukie watu, watu wakutane na Mungu aliye hai. Watu wengi wanasema mimi naenda, nataka niende nikawaimbie. Unamuimbia nani? Tunamuimbia Mungu. Usiwe kibao rafiki, usiwe tangazo. Unatakiwa utende kazi pamoja na Mungu. Mungu ni Mungu anayefanya pamoja na watu wake. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27 anaeleza pale kwamba Mungu ni Mungu anayefanya kazi pamoja na watu wake katika kulitimiza kusudi lake. Kwa hiyo kufanya kazi pa Mungu maana yake ninachokuja hapa kuleta, nimekaa kwa Mungu, nimekaa barazani pa Mungu, na Mungu akasema kaseme hiki, nimesema hiki. Kutumiwa na Mungu, unaweza ukafyatuka tu mwenyewe ukafanya. Ujumbe ni kweli ni wa Mungu, lakini kakutuma Mungu sio. Kwa hiyo tafadhali sana kwenye maisha yako, kama unaweza, sina muda wa kusoma, ukisoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 22:19 mpaka 23, alitumwa pepo akaingia kwa manabii. Mungu akasema nani ni mtume hapa aende? Akasema nitakwenda mimi, nitawaambia uongo. Akatumwa akaenda akasema. Unafikiri yule pepo alikuwa ni mtumishi wa Mungu? Ametumika na Mungu. Kubali kutumika pamoja na Mungu, usiwe unatumiwa na Mungu tu. Kutumiwa na Mungu tu, unaweza ukatumiwa na ukafanya miujiza watu wakapona, lakini huna fungu katika ufalme wa Mungu. Huna sehemu hata kidogo. Na hicho ndicho kilio na kusaga na meno kwa watu wa Mungu. Tusiwe kibao, tusiwaelekeze wengine kwenda mbinguni wakati si wenyewe hatuendi. Tusiwaambie watu wengine wakati si wenyewe hatuendi. Tunahitaji sisi wenyewe tuwe na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Nayo maneno mengi ya kusema, lakini pointi yangu ya msingi, mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye amekubali kulipa gharama ya kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema atakayenifuata na ajikane nafsi yake na kisha anifuate. Marko 8:34 mpaka 38 anaeleza namna hiyo kwamba na anifuate, maana yake ajikane nafsi yake, akubali kulipa gharama. Lakini ukisoma pia, sina muda wa kusoma, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema huyo Nuhu na mwenye aliye na haki alikaa katikati ya watu wasio na haki, akihuzunishwa na maneno aliyoyasikia na kuyaona katika ile nchi.
Alikaa katikati ya mashoga, watu wabaya wanaofanya mabaya, lakini mtakatifu akaishi katikati yao bila kufanya dhambi. Na ndio maana watu wengine wanasema kuokoka, hawezi kuokoka duniani. Huwezi kuokoka duniani wewe, lakini sisi tumeokoka duniani na tuko hapa hapa katikati ya makahaba, katikati ya wenye hekima, katikati ya washenzi, katikati ya wenye elimu, na sisi tumeokoka, tuko hapa hapa, tunaendelea pamoja na Mungu. Kwa msaada wa Mungu tutashinda, si ndio kweli? Tutawakanyaga watesi wetu kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kama vile Lutu alivyojinyenyekeza katikati ya watu wabaya na kanisa la Mungu na mtumishi wa Mungu ili ulitumikie shauri la Mungu, ni kweli unapata shida. Wakati mwingine inabidi uchague hata marafiki, kwa sababu marafiki wengine hawafai. Unaona wanakutoa kwenye mudi ya kuendelea na wokovu, unaona wanakutoa kwenye utumishi wako, unajitenga. Wakati mwingine unaweza ukakosa marafiki kazini, ukaona umebaki peke yako tu. Ukifika mahali watu wanaongea, ukifika wewe wananyamaza, wanaendelea, wanasema amekuja jamaa, wanakuja, nyamaza, nyamaza hivi. Wanakuja hapa. Kama mimi pale kazini kwangu wananitaniaga sana, wanatania sana. Nasema mchungaji anakuja, mchungaji anakuja, wanataniaga sana maneno kama hayo. Mchungaji anakuja, anambia sio mchungaji, ila ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu wanaona kuna kitu wanaona. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo katikati ya wabaya, katikati ya wenye dhambi, na sisi tumo, tunalitumikia shauri la Mungu mpaka tumuone Mungu siku moja. Kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Kuna faida gani kumtumikia Mungu? Ukisoma Marko 16:20 utaona kwamba wanafunzi wa Yesu wakafanya miujiza mikubwa sana kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Maana yake kufanya kazi kumtumikia Mungu pamoja na Kristo ndio jambo la msingi sana. Faida ya kumtumikia Mungu, utakuwa unaandika maandiko hayo point, unaandika maandiko kwa dakika 5 ili tumalize, na tutakuwa tunamaliza. Jambo la kwanza kabisa, faida ya kumtumikia Mungu ni kupata uzima wa milele. Maana yake kufanyika kuwa familia ya Mungu. Hili ni jambo zito sana, mtumishi wa Bwana, usilione jambo la kawaida. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema sisi ni mzao mteule wa Mungu, taifa takatifu la Mungu, watu wa nyumbani mwake. Maana yake hapo zamani kwenye Wakolosai anasema hapo zamani hatukuwa na Mungu. Hapo zamani tulikuwa nje, watu wa mataifa, tuliishi katika dhambi, lakini mwana wa Mungu akajitiisha akatukomboa kutoka huko. Tumekuja nyumbani mwa Mungu. Sisi ni wa thamani mno. Hata kama tunaweza tukawa hatuna fedha, hata kama tunaweza tukawa hatuna chakula, lakini thamani kubwa ni kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni taifa teule la Mungu, ambayo hiyo huwezi kuipata chuo chochote, ambayo hiyo huwezi kupata kwenye cheo chochote. Hata kama wewe ni nani serikalini huwezi kupewa cheo hicho, cheo cha kuwa mzao mteule wa kifalme. Oh, taifa takatifu la Mungu inapatikana ndani ya Kristo Yesu peke yake. Mungu asifiwe sana. Hicho ni cheo cha pekee, jivunie. Usitembee huku na huzuni, umehuzunika. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni taifa la Mungu. Uraia wako huko mbinguni, wewe hauko duniani. Mungu anakuzungushia malaika wakati wote. Tunaona ukitembea barabarani, ukienda Laskazoni sasa hivi wamejaa watu, wameshika silaha zao kwa sababu yuko kiongozi mkubwa anakuja katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini sisi tuna malaika usiku wanafanya guide, wanatulinda, mabodyguard wakati wote wamekaa sawa sawa. Kama unasema mzee wa kanisa unasema nini? Kama uulize Petro alipokuwa amefungwa gerezani, siku lilivyotokea la gereza, malaika wa Bwana wakaingia wakafanya escort, wakampeleka Petro nyumbani. Sisi ni watu wa thamani kuliko kitu kingine unachofikiri. Hata kama leo hatuna chakula, hata kama leo hatuna fedha, lakini tunaye Mungu ndani ya maisha yetu ambaye ni wa thamani sana. Hata kama leo tuko kwenye dhiki, lakini tunajua kesho Mungu ataonekana kwenye maisha yetu. Usibabaike mpendwa, kaa kwenye mstari. Wewe ni taifa teule la Mungu, taifa takatifu. Acha kuchanganya mambo. Kaa vizuri na Mungu. Tumika kwa utaratibu, tumika kwa bidii, tumika kwa juhudi. Mungu atakutokezea kwa namna isiyo ya kawaida. Faida nyingine, Mungu atakuwa adui wa adui zetu. Faida nyingine, Mungu atakuwa adui zetu. Kutoka 23:22 andika, Kutoka 13:13, 14. Kutoka 14, 13, 14 andika.
Mungu atakuwa adui wa adui zetu na mtesi wa watesi wetu. Kwa hiyo vifungo hapa tutembee navyo Bwana. Mapepo hayana nafasi kwenye miili yetu. Kitu gani kinachofanya mapepo yasiyo na nafasi wala magonjwa yasiyo na nafasi kwenye maisha yetu? Ni kwa sababu yuko mtesi wa watesi. Adui atakapokuja kwa njia moja, atatawanyika kwa njia saba, kwa sababu yuko mfalme aliye pamoja na sisi. Namba 3, faida, tutajenga nyumba na kukaa ndani yake. Isaya 65:21 mpaka 22. Tutajenga nyumba na kukaa ndani yake. Watu wengi wamepambana katika maisha yao, wanahangaika, wanaweka akiba, wanakopa mikopo ya benki, wanajenga nyumba, wanamaliza. Zinapoisha nyumba, wanapohamia pengine miezi miwili, miezi mitatu. Baada ya hapo mnasikia kuna tenti limefungwa pale nje, watu wanalia, tayari ameshaondoka, hata hajakaa. Haiko hivyo kwa watu wa Mungu, haiko hivyo kwa taifa la Mungu aliye hai. Mwaka jana wakati sisi tumehamia kule, mke wangu aliumwa sana, nikamwambia Mungu, halitatokea kwenye nyumba yangu. Hawezi mke wangu kufa kwa sababu ndio tumehamia kwenye nyumba yetu. Tutaishi, tuyasimulie matendo ya Mungu. Tutajenga na tutakaa, tutapanda na tutavuna, hawatakula watu wengine. Hii ni faida ya pekee sana mtu wa Mungu, kwamba sisi ni taifa teule la Mungu. Hakuna kichochote tunachokitaabikia, tutakula matunda yake. Hiyo haipatikani popote, ni kwa Mungu tu ndugu yangu. Tunaona wengi, mwingine anastaafu anafika miaka 60, anaingiziwa milioni zake 100 kwenye akaunti, jeneza linafungwa pale nje, watu wanaomboleza, jamani amekwenda, amekwenda mstaafu huyu. Haitatokea kwa watu wa Mungu. Haleluya! Tutamaliza mwendo kwa majira ya Bwana ulioamriwa, Mungu aliyoyaweka. Jingine, tutatimiza siku zilizokusudiwa na Mungu kuishi duniani. Isaya 65:20. Tutatimiza siku zilizokusudiwa kuishi duniani. Nataka nikwambie siri moja mpendwa, umehesabiwa siku na Mungu za kuwepo duniani. Nimehesabiwa siku za kuwepo na Mungu toka duniani. Siri hiyo iko kwa Mungu tu. Mungu asifiwe sana. Iko kwa Mungu tu mpendwa, haujui wewe unakufa lini, lakini tukiwa katika Mungu, tunampenda Mungu na kumtumikia kwa bidii, kwa mioyo yetu, tutazitimiza siku alizokusudia Mungu tuishi. Kama amesema miaka 100 tunafika. Hata kama kuna magonjwa yanakuja hayatatuweza, maana ameahidi mwenyewe kwamba atatuondolea ugonjwa katikati yetu. Huyu ndiye Mungu tunayempenda, huyu ndiye Mungu tunayemwabudu katika maisha yetu. Tutaheshimiwa na Mungu. Yohana 12:26, atakayenitumikia Baba atamheshimu. Hakuna kitu kizuri sana kama Mungu kukuheshimu. Jamani, sio mchezo. Mheshimiwa Rais anakuja kwenye mkoa wetu, ukasikia ninakuheshimu sana Mazunde. Hilo jambo sio la kawaida, hata watu watageuka huku na huku wakitazama kwamba amepataje kibali cha namna hii. Lakini kwa Mungu, Mungu atatuheshimu tukimtumikia kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu atajibu zaidi ya tulivyoomba. Isaya 65:24, mkiwa katika kunena nitasikia, na mkiwa katika kuomba nitajibu. Maana yake Mungu atajibu zaidi ya tulivyoomba, kama inavyosema katika kitabu cha Waefeso sura ya 3:20 hadi 21, kwamba unaomba hiki Mungu anazidisha na weka na zaidi, anashughulika na mengine ambayo hata hujaomba. Ni kwa sababu tuko ndani ya Mungu aliye hai. Hasara za kutokutumikia Mungu kwa bidii ni kukosa uzima wa milele. Hatutakuwa na sehemu katika lile fungu. Na hapa ndio nilipokuwa ninatafakari maneno hayo, nilisikia machozi kwenye moyo wangu. Utumishi wetu kama haumaanishi, tunatumika tu, bora liende kama wasindikizaji tu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kile sura ya 20:11 mpaka 15, alafu sura ya 21 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 8, utaona maneno mazito sana ambayo nilipokuwa nasoma wakati tafakari usiku maneno haya, niliona moyo wangu unauma sana. Kwamba inafika mahali judgment inafika, inasema Mungu atahukumu hukumu ya haki. Wale waliotenda haki uzima wa milele, na ambao hawakutenda haki kwenye aibu ya kudharauliwa milele. Unatumikaje kwa Mungu? Ninatumikaje kwa Mungu? Utumishi wako ukoje? Umemaanisha au tunafanya tu kama dini tu? Tunaenda tu kwa sababu sisi tuko FPCT? Hapana. Tunatakiwa tumaanishe kila mtu kwa nafasi yako. Huu ni mwaka wa kuinuliwa huduma yako, huu ni mwaka wa kuinuliwa kwenye viwango vingine kwenye maisha yako ya kipekee. Ni kitu gani kitafanya Mungu ainue maisha yako? Ni pale utatumika kwa bidii, kwa kumaanisha, pasipo michanganyo ya aina yote. Mungu lazima atajidhihirisha kwenye maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Lakini faida, hasara nyingine ni kuishi katika laana. Kama alivyosema Yeremia 48:10, amelaaniwa mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Tunaposema laana, maana yake ni kuishi maisha ambayo hayana mafanikio, maisha ya kudunduliza. Yaani ni mtu wa Mungu afu unaishi maisha ya kudunduliza. Una mikopo umiza inayoumiza huko mtaani na wewe umo. Una mambo ambayo watu wengine wanalia na wewe unalia, mtu wa Mungu hivyo hivyo. Haiwezekani. Kaa vizuri na Mungu. Mlingane Mungu, msikilize Mungu, usikurupuke tu. Hata kama una shida ya pesa, unataka kukopa, msikilize Mungu kwanza. Mwambie Mungu, nina shida hii, nisaidie, nifanyeje? Mungu anaweza kafungua milango. Usiende mbio kama ulimwengu unavyokwenda mbio. Sisi ni taifa teule la Mungu, watu wa miliki yake. Lazima tunasikiliza mausia na maelekezo ya Mungu wetu aliyeishi. Lakini faida nyingine, hasara nyingine ni kuishi katika vifungo. Unaweza ukawa kanisani lakini una vifungo vya kila namna, mateso ya kila namna yanakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu haujakaa vizuri na Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie iko faida isiyo ya kawaida. Tangu nimekuwa kijana, nimeokoka nikiwa kijana mpaka sasa nina umri huu, sijawahi kujutia maisha yangu ya wokovu. Nimemuona Mungu kwa hatua kwa hatua. Mimi ni shahidi wa pekee ninayeweza kusimulia uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Mungu ana uwezo kweli wa kumuinua mtu kutoka chini kabisa na kumketisha panapo nafasi. Ikiwa tu ataendelea kunyenyekea chini ya mkono wake, kwa neema yake Mungu atakupandisha, atakuweka panapo nafasi. Simama juu kwa miguu yako ili tuweze kumshukuru Mungu mchana wa leo. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu aliye hai. Umeokolewa kwa kusudi la Mungu. Mungu alikujua tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako. Anakujua vizuri sana. Usikate tamaa kirahisi tu. Usiahirishe safari ya kwenda mbinguni kirahisi tu. Usivunjike moyo hata unapitia hayo. Mungu yupo, atakusaidia, atakuinua. Umehangaika huku na kule, unatafuta kazi, hakuna. Usikate tamaa. Fanya kinachowezekana sasa. Mungu atafungua mlango kesho kwa ajili yako. Tulikuwa na vijana wetu hapa, mchungaji alikuwa anaongea siku ile, akina Amani hapa. Tulikuwa tunasema, alizungumza neno moja hapa kwamba kweli kazi hakuna, lakini mtapata kazi. Ilizungumzwa katika madhabahu, mtapata kazi. Hata kama wanasema daktari haona kazi, hakuna kazi madaktari na nyanja mbali, mtapata kazi. Juzi kijana hapa naomba ruhusa, anasema nimeandikiwa barua ya kwenda kazini na mshahara mzuri. Kwa Mungu kunalipa mpendwa, kunalipa, kunalipa. Tusipokaa sawa tutakaa kama watu wa duniani, tutanungunika, tutalalamika. Lakini iko neema ya pekee. Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana mpango na mimi kwa utukufu wa jina lake. Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingia, moyo nataka. Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingia, moyo unataka. Bila shaka ulikuwa uweponi mwa Mungu ukitafakari maneno yake. Si maneno yangu, ni yale niliyosikia nimeyasema kama yalivyo.
Unapitia kwenye changamoto gani? Wewe ni shahidi wako. Mungu yupo kwa ajili yako, usikate tamaa. Inawezekana uko mahali hapa unaona giza, unaona ukuta mnene mbele yako. Unataka Mungu akusaidie, usisite, njoo katika madhabahu hii. Watumishi wa Mungu wako hapa watakusaidia. Njoo tafadhali, Mungu yuko hapa. Lakini inawezekana una mahali hujakaa sawa na Mungu kabisa, unashuhudiwa ndani kwamba hii kazi ya Mungu naifanya kweli, lakini hapa hapajakaa sawa na Mungu. Tafadhali sana, kimbia haraka, njoo hapa tuombe kwa Mungu. Maneno ya Mungu hayashuki bure, yana makusudi yake, yanatafuta ili yatimize kusudi lake. Kama yuko mtu wa namna hiyo, sitaki niondoke katika madhabahu nisikupe nafasi. Nitakupa nafasi. Unapitia nini? Unatumikaje kwa Mungu? Wewe ni shahidi wa maisha yako. Nitakuwa namshukuru Mungu wakati mzee wa kanisa anakuja hapa. Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe unayetawala na kumiliki, tumeliona pendo lako lisilo la kawaida kwenye maisha yetu. Kama vile ulivyomwambia mtumishi wako Daudi kwamba hautamwambia uongo, hakika utatimiza yote uliyemwahidia. Ndivyo ilivyo kwetu sisi Mungu. Umesema mwenyewe kwenye neno lako ya kwamba ikiwa tutakutumikia kwa bidii kwa mioyo yetu yote, hakika utatuondolea magonjwa, hakika utatubariki, tutaishi kwenye nyumba tulizojenga, tutavuna tuliyoyapanda. Umesema Mungu mwenyewe, nasi tunaamini hayo. Nami nakurudishia utukufu na sifa Jehova kwa kazi nzuri uliyoifanya mioyoni mwetu. Naliweka mikononi mwako kanisa lako, watumishi wako, washike mkono ili asiwepo mtu yeyote katikati yetu mwenye kuipungukiwa neema ya Mungu, hata shina la uchungu likainuka ndani yake, hata kapoteza neema ya kukosa siku ile ya mwisho. Tujalie neema tukuone wewe Yesu Kristo na tukutane na wewe siku moja. Saa utakapokuja parapanda ikilia, Bwana, na sisi kama tumelala tupate kunyakuliwa kutoka makaburini, tufufuliwe kwanza. Kama tuko hai tunyakuliwe tukulaki pamoja mawinguni. Hili ndilo ombi langu kwako Mungu, na kushukuru Bwana kwa yote katika jina la Yesu. Amen. Na Mungu akubariki sana.